Jina langu ni Dr. Zakayo Nzogere na kwa dakika chache ningependa kuzungumza na wewe rafiki yangu unayenitazama kuhusu somo moja ambalo nadhani kwa mtazamo wangu ni somo la muhimu tukakumbushana sisi kama kanisa la Kristo, lakini pia na wale ambao wangependa kujua kuhusu kanisa la Kristo. Somo lenyewe linasema kanisa ni nini ama kanisa ni kitu gani? Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 18, Yesu Kristo akasema maneno haya kwamba nitalijenga kanisa langu na milango ama nguvu za kuzimu ama malango ya kuzimu hayatalishinda hilo kanisa. Sasa neno la muhimu pale ambalo nataka tulichukue ni kwamba nitalijenga kanisa langu. Yesu hakusema kwamba nitayajenga makanisa yangu. Maana yake ni nini? Kanisa la Kristo ni moja. Kanisa ni moja ambalo Biblia inatumia pia neno mwili wa Kristo, kwamba hilo kanisa moja la Kristo ndiye mwili wa Kristo. Na huu mwili wa Kristo ama kanisa moja la Kristo lina washirika walioko hapa duniani, watakatifu walioko duniani na watakatifu ama washirika ambao tayari wametangulia ama wako mbinguni. Na ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 12, Biblia inasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Sasa hawa ni wale ambao waliokuwa na imani, waliomwamini Mungu, waliomwamini Yesu Kristo, ambao tayari wametangulia, hawapo hapa duniani. Lakini hilo kanisa ambalo ni moja la Kristo lina hao washirika sasa, wengine tayari wapo mbinguni na wengine ndio sisi ambao tuko hapa duniani. Sasa kanisa la Kristo lililopo hapa duniani lina maeneo mawili ama lina sehemu mbili. Kanisa kama organism ama kiumbe hai ambalo ndio hilo kanisa ambalo ni mwili wa Kristo, ambao ni sehemu ya hilo kanisa ambalo linajumuisha ambao wengine wapo tayari mbinguni. Kwa hivyo hiyo ni kanisa kama organism ama kiumbe hai. Lakini pia hili kanisa lililoko hapa duniani lina kitu tunaita kanisa kama organization ama kanisa kama taasisi. Sasa katika hiki kipengele cha kanisa kama taasisi ndipo hapo unapata madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Kwa hivyo haya madhehebu mbalimbali ya Kikristo mbele ya Mungu ama Kristo anapotazama anaona haya madhehebu mbalimbali kama taasisi ni sehemu za hilo kanisa moja la Kristo, ama huo mwili wa Kristo. Sasa kanisa kama taasisi ama organization, ndio hapo kuna madhehebu, kuna mifumo ya uongozi na utawala, kuna masuala ya mafundisho na mapokeo mbalimbali, zile dogma na doctrines mbalimbali, kuna namna ya liturgy, taratibu za uendeshaji wa ibada. Zote hizi tunazikuta kwenye kanisa kama taasisi. Sasa hizi taasisi zote ama niseme madhehebu kwa lugha nyepesi, kila taasisi ina nguvu yake, lakini ina udhaifu wake. Kwa hivyo hakuna dhehebu moja ambalo utasema hili kama taasisi liko perfect katika kila eneo la kitaasisi. Kuna madhehebu ambayo yana nguvu katika kuweka mipango ya muda mrefu na kutekeleza miradi mikubwa, lakini pia kuna madhehebu ambayo wako vizuri katika kuhubiri Injili na kueneza Injili, lakini hawako vizuri katika kuweka mipango ya muda mrefu na kufanya miradi ya kijamii na vitu kama hivi. Na kuna baadhi ya madhehebu yana nguvu katika masuala ya elimu na uelimishaji. Sasa unakuta kila dhehebu lina eneo ambalo lina nguvu yake, lakini kuna eneo ambalo halina nguvu sawa na dhehebu nyingine. Hapa ndipo ambapo taasisi haya yote ama hizi taasisi zinahitajiana. Tunahitaji kujifunza mmoja kwa mwingine, lakini pia tusisahau kwamba bado kanisa la Kristo ni moja. Sasa anayejenga kanisa hilo moja ambalo ni Organism, kanisa kama kiumbe hai ni Yesu Kristo. Maana yeye alisema nitalijenga kanisa langu. Kwa hivyo yeye anajenga hili kanisa ambalo ni mwili wake. Kwa kupitia Roho Mtakatifu na neno lake, Kristo analijenga kanisa lake moja. Alafu sisi wanadamu tunajenga taasisi lakini hiyo taasisi bado ni kanisa la Kristo, ni sehemu ya hili kanisa moja la Kristo. Kwa hivyo huo wajibu wa kujenga hizi taasisi na kuweka mipango ni sisi wanadamu tumepewa. Ndio maana taasisi mbalimbali kuna ambazo zikimchagua kiongozi wao anakaa mpaka maisha, yani ni kiongozi wa maisha. Kuna baadhi ya taasisi wanafanya uchaguzi kila baada ya miaka kadhaa. Kuna baadhi ya taasisi zinaongozwa na wale founders, ama aliyeanzisha mbeba maono ndio anashikilia na akimaliza anampa mwingine. Kwa hivyo kuna mifumo mbalimbali ya kitaasisi. Hiyo jukumu tumeachiwa wanadamu, lakini anayelijenga kanisa kama mwili wake ni Yesu Kristo, ambalo kanisa ni moja. Sasa Yesu Kristo atakaporudi, hatarudi kuchukua taasisi. Yesu harudi kuja kunyakua taasisi ama kupeleka taasisi mbinguni. Yesu anapokuja mara ya pili, atakuja kulichukua kanisa lake ambalo ni moja. Na hilo kanisa lake moja lina washirika ambao wapo kwenye taasisi mbalimbali ambazo kigezo ambacho Yesu atakiangalia ni wale tu waliomwamini yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wamemkiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na kwa msalaba wake, kwa kufa na kufufuka, sisi tunapokea msamaha wa dhambi. Kwa hivyo Yesu hatakuja kuchukua taasisi, Yesu anakuja kuchukua kanisa moja. Kwa hivyo hizi taasisi zote zinabaki hapa duniani, lakini kanisa ndio litakwenda mbinguni milele na milele. Kwa nini ninaleta somo hili? Kwamba mara nyingine tunajikuta tumechukuliwa na taasisi mpaka tunasahau kwamba sisi ni kanisa. Kuna watu tunajisifia taasisi zetu kana kwamba taasisi ndio mlango wa mbinguni ama ndio njia ya mbinguni. Hapana, mlango, njia ya mbinguni ni kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Weka tumaini lako, haijalishi upo kwenye taasisi ipi, lakini kama hujamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata kama unadhani uko kwenye taasisi nzuri, bado umepotea. Kwa hivyo Yesu atakapokuja, anakuja kuchukua kanisa lake. Tutakapofika mbinguni, hapata kuwa na kibao cha taasisi. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni moja. Na Mkristo yoyote ambaye yuko matured, aliyokomaa, ataweka focus yake katika kulijenga ama kushiriki hiyo kazi ya kulijenga kanisa la Kristo ambao ndio ufalme wa Mungu hapa duniani. God's kingdom, yani kuwa na kingdom mindset ni kutokufungwa na taasisi, ama we akili yako yote ikawa ni taasisi na unaanza kuangalia kanisa kama mwili wa Kristo kwa upana wake. Kanisa kama mwili wa Kristo. Kwa hivyo ndugu zangu, kadri ambavyo tunavyoendelea kufanya kazi kwenye taasisi zetu, tusifike mahali tukainua taasisi badala ya kumuinua Yesu Kristo. Yesu Kristo akasema, nikiinuliwa mimi nitawavuta wengi kwangu. Kwamba katika taasisi zetu hizo na katika huduma zetu binafsi tuhakikishe kwamba tunayemwinua ni Kristo, pamoja na uzuri wa taasisi tulizozijenga. Lakini taasisi haziokoi, taasisi sio mlango wa mbinguni. Anayeokoa ni Yesu, mlango wa mbinguni ni Yesu. Tusisahau hilo. Sisi ni kanisa na kanisa la Kristo ni moja. Taasisi zote zinatusaidia kufanya hiyo kazi ya ufalme, lakini taasisi hazitupeleki mbinguni. Kama wewe sio sehemu ya mwili wa Kristo, unaweza ukawa sehemu ya huo mwili wa Kristo leo kwa kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haijalishi upo kwenye taasisi ipi, lakini weka tumaini lako katika Yesu Kristo, yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mungu akubariki.